Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu star wa Bongo Flava, yani Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bana amejitokeza alfajiri ya leo na kwenda kukagua maendeleo ya ukumbi ambapo shughuli yake itafanyika pale ukumbi wa Mlimani City. Alikuwa na watu kibao wamejitokeza pale kwenda kukagua ule ukumbi bana.
Yeah. Yeah, alikuwa na mabodyguard zake wale wametuna mwanangu.
Mabodyguard, kuna mwandaaji wa vipindi pale Wasafi Media.
Yeah, ndio. Yeah.
Lakini mkurugenzi huyo amejitokeza na kuridhishwa na maendeleo ya ukumbi na ulivyopambwa.
Yeah. Ndio. Ya ukumbi ulivyopambwa.
Kweli nawapa big up hawa wapambaji, wako vizuri, wako vizuri, wamepamba kweli.
E bwana, wamepamba, wamepamba, wameua.
Ukumbi umependeza kweli. Shughuli ya leo ni ya mtu mkubwa, ni ya mtu mkubwa.
Ah, umeshamiri kwa kweli.
Yaani inamaanisha, unajua tunaanza kuangalia kwanza vitu vilivyopo ukumbini, mapambo, nini, mazingira yenyewe sasa hivi.
Yeah. Yeah, afu mi vile vile nahisi, unajua nini? Nahisi hawa watu waliopamba bwana sio waumu. Maana ukumbi umepambwa bwana.
Itakuwa inaweza kuwa ni waumu, lakini ni wale wa bei ghali wale.
Diamond anaweza kufanya vitu tofauti kidogo, akaona asichukue watu wa umu ili kwa ajili ya ni kweli clip inayotembea imezagaa muda mfupi sana, lakini
Ukumbi ni mzuri, hata video yenyewe Diamond inayozagaa muda mfupi, lakini iko vizuri.
yeah. Da. Halo.
Mkurugenzi wa Wasafi Media ambaye ni Diamond Platnumz alivyoingia ukumbini kuona mambo yanavyoendelea kwa ajili ya kusherehekea Mahaba Ndindindi.
Yeah. E bwana,
Mahaba Ndindindi, unajua ndo nini?
ndi ndo shughuli pamoja, yani ndo shughuli yenyewe ya hilo tukio ya.
Ndo shughuli ambayo kama ni kauli mbiu ya shughuli ya leo ambao ni Diamond and Zuchu.
Yeah.
Naona kuna picha za Zuchu hapo, Mahaba Ndindindi amevaa nani picha hiyo red bana.
Yeah. Yeah. Red carpet amevaa red bwana. E bwana, vile vile wanasemaje?
Siku ya leo Mahaba hapa pamoja na Malkia Queen Mahaba Ndindindi.
Yeah. Ndio. Ndio official Zuchu. Yeah.
Usiku wa leo hapa pamoja na Malkia Zuchu Mahaba Ndindindi.
Yeah. Zuchu. Kauli mbiu.
Kauli mbiu hiyo baba, Mahaba Ndindindi.
Mahaba ndindindi.
Kweli wamejitahidi.
E bwana, wameua.
Unajua show inaanza saa 1. Saa moja kamili jioni.
Ya, saa 1 kamili ya jioni. Ya.
Njoo na umpendaye.
Ukiwa umevalia white black lady.
Ukiwa nguo hizo za zilichaguliwa kuwa za wapendanao eti. Sasa waga ni lady.
Da, ya.
Naona waga ni lady ka kitu fulani ka lady.
Ya, ni kweli. E bwana.
Lakini tukatazame video afu kisha turejee.
Ya. Ndio.
Bana, Diamond umemwona anaingia hapo.
Ya, kaingia kibabe.
Kaingia kibabe, mabodyguard watu mbalimbali.
Akiwa na mabodyguard bwana. Amekutana na watu mbalimbali, naona wakipeana mkono, sijui ni wapambaji wengine.
Naona huyu anayepea huyu naona ndo mkurugenzi wa wapambaji au hii kampuni ya wapambaji.
Ya, itakuwa ndio. Akiwa anawapongeza sijui nini, kweli wampendeza, ukumbi umpendeza bwana.
Lakini naona hapa, je, umeshapata tiketi mwanangu?
Ya.
Tiketi ya kuingia pale?
Ah, mimi lazima niingie na shemeji pale.
Unayo mwanangu?
Lazima niingie na shemeji yako bwana. Nikiwa nimevalia suti yangu ile nyeusi.
Kwa hiyo
Nitaua kikweli.
pale mwanangu pale.
Na suti yangu imeandaliwa mzee, imepigwa pasi.
Pale Mlimani City pale.
Yeah.
Aga pamedamshi kishenzi pale.
Lakini na wenyewe watazamaji walishusha komenti zao, walishusha maneno yao, Wameshusha mawe yao, wameshusha mawazo yao mmoja baada ya mwingine.
Ya hawakuwa mbali. Wameshusha mawe. Yeah. Yeah. Bwana, kuna huyu anajiita Faizi. Kasemaje? Mwenye mali yake town.
Mwenye mali yake town ambaye ni Diamond Platnumz.
Yeah. Diamond Platnumz, nguli wa muziki Tanzania.
Kapiga jiwe gizani huyo mwanangu.
Bwana.
Kapiga jiwe gizani.
Yeah. Da, kuna huyu anajiita Bendicto. Kadaije? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ah. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mnyonge mnyongeni, haki. Yeah. Akiwa anaendelea kusemaje? Hongera mkurugenzi wa Wasafi Media. Kwa kuinua vipaji vya wenye uhitaji. Una moyo wa kipekee bwana, mdogo wangu. Mungu akulinde, Mungu akubariki.
Mungu akulinde. Mungu akulinde, Mungu akubariki.
Yeah.
Inshallah. Lakini Diamond ana moyo wa kusaidia sana watu wengi.
Yeah, ni kweli amesaidia watu wengi. Tumeshuhudia kweli, japokuwa kuna chokochoko za hapa na pale, lakini kikweli yeah.
Haziwezi kukosa kwenye maendeleo, lazima hivyo vitu viwepo, lakini amesaidia hata tofauti na nanili, tofauti hata na mziki.
Lakini hata tukumbuke,
Kuna watu wengine tu akawasaidia, kawapa watu mitaji
yeah, amesaidia kikweli. Lakini hata mwenyewe ameshakuongea hicho kitu, ameshakuimba kwenye mstari kwamba mti mwenye matunda, yeah, lazima upondwe mawe kweli.
kali lazima upigwe mawe, kawalipia watu kodi. Kuna muda fulani watu kawapa mambo mengi, wafanya kazi naona nawazawadia, kuna wengine anawapa magari.
Ni kweli. Ni kweli. Unajua kuna sehemu nyingine Diamond ukimwongea vibaya bwana.
Ah, bana, unaweza ukapigwa sana.
Halo. Sana, sana.
Unaweza ukapigwa. Watazamaji waliendelea tu kutoa.
Yeah, wapo kibao. Bwana, kuna huyu anajiita Loney. Kasemaje? Nilidhani bado hajarudi.
Alijua bado hajarudi. Diamond yupo town bana.
Yeah. Yeah, yupo town.
Yupo mjini, yupo mjini.
Yupo mjini hapa.
Msiwe na wasiwasi, shughuli lazima ifanyike.
Lazima ifanyike bwana.
Hamna kitu kitakachoshindikana leo.
Ndio. Pia tumeonyesha clip inayoendelea mtandaoni. Nadhani mmemuona yupo hapa mjini.
Wameona yupo mjini.
Yupo mjini.
Yupo mjini Diamond.
Yupo mjini bwana. Alafu pia kuna huyu anajiita Vakipa. Kadaije? Diamond una sifa bwana. Ina maana mganga hajanisaidia kitu. Nilijua utabaki huko huko ili mwali nimchukue mimi. Mbona mganga kaniambia ndege ilipata pancha.
Hawa inabidi wafanye mazungumzo tu. Wakae mezani yeye na Diamond.
Ya, akiwa mezani anasemaje? Wewe umefikaje huko? Umefikaje huko kwa nani ndege kukua imepata? Alimaanisha kwamba ndege, mganga alivyomwambia ndege imepata pancha bwana.
Mganga alimdanganya huyo.
Alafu ndege inapataje pancha bwana?
Inabidi haiwezi. Ile tubeless mwanangu, hata kama inapata kwanza haiwezi ile tubeless.
Ya. Ya, wewe Vakipa wewe.
Tubeless mwanangu, hata kama inapata punch baada ya masaa 8 upepo ndo unaweza ukaisha kwa issue ambazo ambavyo mimi najua.
Ya. Ya, unaweza kuna nini? Ni kweli kwa kupungua mdogo mdogo. Ni kweli bwana. Ya. Da.
Lakini watu wametoa sifa nyingi.
Kibao.
Ukumbi umependeza.
Ya, safi sana.
Leo itakuwa ni shughuli nzuri ya watu wakubwa wenye majina yao hapa tauni.
Ya.
Watu wengi wameendelea kumpongeza sana sana sana.
Wengi. Pongezi kibao.
Pongezi ni kibao sana, yani pongezi ni kibao, wameshusha vitu vyao, unaona?
Bwana, watu wameshusha vitu bwana. Ya. Da.
Kwa kazi mwingine mwanangu nzuri sana, produce my brother my
Kuna huyu hapa bwana anajiita Kerika kadaije conclusion, Kwa kuzidi kumiminika kwa kazi nzuri. Ama always proud of you my brother.
Yuko vizuri. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, tuombe usubscribe channel yetu pendwa kabisa Safi Online kwa kugusa maandishi mekundu na kisha itatokea kengele.
Yeah. Yeah.
Kengele hiyo iguse mara moja tu na utajihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa chemchem zitakazokuwa zimetokea hivi punde.
Kupata habari njema. Yeah.
Chao.